Sina maneno. Hongereni, endeleeni kusimamia na mstahiki meya na mheshimiwa DC, iteni wengine wote wanaosimamia miradi ya serikali waje wajifunze.
Waje sawa sawa.
Tuna jambo la kujifunza kubwa. Yaani hapa tuna jambo kubwa sana la kujifunza. Mradi huu ndio maana hata mimi nilivyouliza, alivyoniambia milioni 290. Kweli kwanza nitazama pembeni. Hakuna maajabu. Ni moyo, kujitambua, dhamira na uzalendo ndio uliofikisha.
Dhamira.
Kwa sababu kama ni miradi yote ingekuwa inajengwa hivyo, shule zetu usimamizi ukiwa hivi, shule zetu zote zingekuwa nzuri. Yaani mpaka hapa walipo hapo milioni 300 hazijafika, hata hizo milioni mia ngapi hazijaisha. Kwa hiyo mstahiki meya, zile hela ulizopanga kuleta hapa usije ukazipunguza. Wewe zilete. Shule hii ibadilike, isiwe tena shule watoto wakija hapa wanatafuta matope. Tengeneza shule kwa pesa hizo hizo, kwa usimamizi wa huyo mwalimu zitatosha.
Sawa.
Wewe mwalimu ni kule ulikotoka ni mwalimu mkuu shule ipi?
Sekondari.
Hiyo ya juu.
Sekondari ya Luela.
Si umhamishie hapa
Sekondari.
Ndio.
Na pale anatakiwa.
Kwa kweli ashike kote tu.
na wale wengine waliokuja nao
Ashike zote tu.
Ni walimu wangu kule.
wa kawaida.
Ndio.
Tunapata hapo.
Mstahiki meya, mnapata mtu hapa hapa.
Sawa.
Yaani hawa ndio wana uchungu na shule yao na wamesimamia kwa uchungu zaidi. Hongereni, endeleeni kusimamia